Kwa tafakari yetu ya leo Jumamosi, wiki ya tano ya Pasaka. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Asante Yesu, sifa kwa Yesu. Tunakushukuru leo siku hii ya Jumamosi ingine ambayo umetujalia tuione Jumamosi hii siku mpya. Tunakuomba uwe pamoja na sisi, mipango yetu ya leo yote tunakukabidhi, tukikuomba utujalie baraka na neema zako. Hata kwa wale ambao hawakuweza kuamka, umewaita kutoka dunia hii, Mwenyezi Mungu pokea roho zao huko mbinguni. Hata wale ambao ni wagonjwa na wale wanaopitia magumu, Mwenyezi Mungu waguze na mkono wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa mtazamaji, leo basi ni siku nyingine ya Jumamosi. Tunaweka sala zetu kupitia kwa mama wetu Bikira Maria. Mama wetu Bikira Maria tunamuomba aweze kutuombea kwa mwanaye na ili mwanaye aweze kutusaidia. Na hasa tunamlilia huyu mama katika mwezi huu pia wa Maria, mwezi wa Rozari, tukimuomba atuombee na hasa katika janga hili la coronavirus ambalo linasumbua watu. Mwenyezi Mungu tunakuomba uweze kutazama watu wako na hasa kupitia kwa mama wetu Bikira Maria, mama wetu. Pia siku hii tunaanza maombi maalum kwa ajili ya document au mafundisho ambao Baba Mtakatifu wetu Francis aliyatoa miaka michache iliyopita kuhusu environment, Laudato Si, kitabu ambacho kina mafundisho kuhusu mambo ya environment au jinsi tunavyopaswa kuangalia mazingira katika maisha yetu, kama ni mambo ya uchafu, mambo ya kukata miti, mambo kama hayo, mazingira ambayo tuko nayo. Na katika kitabu hiki cha Laudato Si au barua hii, Baba Mtakatifu alisema kwamba tuangalie Mother Nature, yani dunia. Angalia sasa mafuriko yamezidi katika dunia hii kwa sababu labda tumekata miti. Angalia tunapotazama nchi sehemu zingine za Kenya, tunaona kuna watu ambao wamefagiliwa na maji kwa sababu miti imekatwa na barabara ya mito imekatwa. Kwa hivyo kuna shida nyingi. Na kwa hivyo tunapotafakari kuhusu Laudato Si au tuangalie mazingira yetu katika mahali tunapoishi, tuondoe uchafu, tusafishe mitaro, tupande miti. Leo ni siku, hata kama unaweza panda mti mmoja au maua, chochote ambacho kitasaidia ku make a difference in the mazingira, katika mazingira yetu, in our environment. Tafadhali tunaomba leo Jumamosi hii tuweze kufanya jambo moja tofauti, kama ni kusafisha, hata kama ni compound, kama ni kwenda kujoin watu ambao wanafagia miji. Of course tukiweka distance, social distance, let us do something. But hata kama ni your compound, panda mti au ua moja, so that tunapoendelea katika safari hii ya kuweka environment hii mzuri, hii nchi ni yetu. Mambo machafu, hewa mbaya ambayo tuna breathe, hayo yote ni kwa sababu ni sisi tumejitakia. Tunaleta uchafu, tumeleta uchafu katika mabarabara, katika mitaro, katika masoko. Kama uko sokoni, kama unakula ndizi ama chungwa, unatupa wapi hayo maganda? Jiulize. Kwa hivyo tunapokuwa na siku hii ya kukumbuka mazingira na kukumbuka kitabu hiki au mafundisho ya Baba Mtakatifu Laudato Si, ni wajibu wako, ni wajibu wangu kuona kwamba mazingira yangu mahali ninapoishi ni pasafi, kwa sababu ya kizazi kijayo, kizazi ambacho wale watoto wanaokuja baadaye watakuta hii dunia iko namna gani. Tunataka kufanya dunia hii iwe nzuri kuliko vile tulivyoipata, na hata generation ambao watakuja baada yetu wakute dunia safi, dunia ambayo ina mazingira mazuri. Mtazamaji mpendwa, tunatafakari neno la Mungu kutoka Injili ya Yohane 15 mstari wa 18 hadi 21, na ninasoma: Chuki ya ulimwengu.
Kama ulimwengu ukiwachukia ninyi, kumbukeni kwamba umenichukia mimi kabla ya kuwachukia nyinyi. Kama mngalikuwa watu wa ulimwengu, ulimwengu ungeliwapenda nyinyi kama watu wake. Lakini kwa vile nyinyi si wa ulimwengu, ila mimi nimewachagueni kutoka ulimwenguni. Kwa sababu hiyo ulimwengu unawachukieni. Kumbukeni nilivyowaambieni, mtumishi si mkuu kuliko bwana wake. Ikiwa wamenitesa mimi, watawatesa na ninyi pia. Kama wamelishika neno langu, watalishika na lenu pia. Lakini hayo yote watawatendeeni nyinyi kwa sababu ya jina langu, kwani hawamjui yeye aliyenituma. Neno la Mungu. Sifa kwako, e Kristo. Mpendwa mtazamaji, Injili hii Yesu aliandika, alijua yale ambayo yalikuwa mbele yake. Alijua kwamba Wayahudi watamtesa, watamuua, na watamuua kifo cha aibu msalabani. Na kwa hivyo alipokuwa anawapatia wanafunzi wake wosia, aliwaambia yeye atapitia mateso mengi na atakufa na mwisho atafufuka. Na aliwaambia na alitaka wajue kwamba baada ya kifo chake pia hao watapitia kwenye mateso makali na hata watauawa. Alitaka kuwatayarisha, kuambia kwamba mimi nitakufa na mimi nitakuwa mstari wa mbele, na nyinyi nitateswa na nitakufa na nitafufuka na nitapaa kwa mbinguni kwa Baba. Nyinyi mtabaki duniani. Na hii dunia, nataka kusema dunia ni mahali ambapo kuna dhambi. Dunia ni mahali shetani anataka kutawala. Na ndio sababu anatumia hilo jina ulimwengu. Ulimwengu huu. Ulimwengu huu wenye dhambi, ulimwengu huu ambapo shetani anataka kutawala, ulimwengu ambapo shetani yuko na anataka kutawala. Na katika ulimwengu huu shetani anapigana na Mungu. Shetani yuko na anataka kustua watu wa Mungu. Na ndio Yesu katika Injili hii anasema katika dunia hii kuna chuki. Chuki kwa sababu ya Ukristo. Yesu alipouawa na akafa, mitume walianza kazi yake, na unaposoma Matendo ya Mitume, kitabu ambacho tunasoma wakati huu, somo la kwanza wakati huu wa Pasaka, tunaona kazi ya utume, kazi ya uenezaji wa Injili, jinsi Petro na mitume wengine na kina Paulo na kina Barnabas na kina Stefano na kina Filipo na wengine walivyoenda duniani kuhubiri. Na walipoenda kuhubiri, ndiyo neno la Mungu, Injili ilienda mbele, lakini ilienda mbele na damu ilianza kumwagika. Stefano alipigwa mawe na akafa. Wengine pia walifuata na walisingiziwa ati kwamba wanafundisha mafundisho ya uongo. Waliambiwa kwamba wana cause chaos in the cities. Waliambiwa kwamba wanafundisha mafundisho ya uongo, kwamba wanasema watu wasisikilize Kaisari, na walizingiziwa uongo na waliuawa. Lakini bado waliendelea kuhubiri bila uoga na walikufa wote, mitume wa kwanza isipokuwa Yohane mwinjilisti ambaye hakufa kifo cha mfia dini. Wale wengine wote walikufa vifo vya wafia dini, walimwaga damu yao kwa sababu ya Injili. Na tunaposoma historia ya kanisa, kuna wengi ambao tunawaita martyrs, mashahidi waliokufa. Tunajua historia kubwa ya wale ambao wamekufa. Hata jirani zetu Uganda, Martyrs of Uganda, walikufa hapa tu jirani zetu kwa sababu ya kuhubiri Injili. Wakamwaga damu yao, wakafa vifo vya aibu, wengine walikatakatwa, wengine walichomwa na walizingiziwa, na wengine walilazimishwa waabudu mfalme. Hata zamani mtu angesema na kuabudu Caesar.
Sisa wewe ni Mungu, Sisa ni Bwana. Walikuwa wanalazimishwa kusema hivyo. Lakini kuna wale ambao walisimama imara wakasema, mimi namwabudu Mungu peke yake. Wale ambao walisimama imara walikatwa. Wale ambao labda walidanganyana waliponea chupu chupu. Tunaona damu mingi ilimwagika kwa sababu ya Yesu Kristo. Damu nyingi ilimwagika kwa sababu ya kifo cha Kristo. Na ukumbuke Yesu akiwa hapa msalabani alisema nini? Bwana wasamehe, hawajui wanalolisema, hawajui wanalolitenda. Aliwasamehe. Stefano alisema vile vile. Mtazamaji, haya yalifanyika zamani, bado yanaendelea kufanyika. Wakristo bado wanadhulumiwa. Kuna sehemu dunia hii Wakristo hawapaswi kufanya ibada ya misa hadharani. Kuna mahali huwezi vaa msalaba, kuna mahali siwezi vaa kanzu ama shati, clerical shirt, nitapigwa mawe. Wakristo bado wanadhulumiwa katika nchi mbalimbali. Kanisa bado linapitia magumu. Mapadri saa zingine tunazingiziwa uongo, tunaharibiwa jina. Wakristo pia vile vile, hata katika familia zetu leo tunaona bado kuna vita katika familia. Labda mama ni Mkristo, bwana hayuko katika dini yoyote. Tunaona kwamba labda kuna watoto, kuna shida kati ya ubatizo, hao watoto wabatizwe ama wasibatizwe. Kuna vita katika familia, kuna vita katika nchi. Labda wewe ni Mkristo, mimi ni Mkristo, ninataka kuishi maisha mazuri. Kuna wale ambao wanasema unajifanya, wengine wanabatizwa majina, unaitwa sijui, unajifanya umeokoka. Nenda una uokovu wako. Katika maofisi siku hizi, mambo ya ufisadi. Wewe labda wewe ni Mkristo, mwenzako yeye sio Mkristo, ama ni Mkristo lakini ni wa Jumapili. Anakuambia tufanye ufisadi, unasema no, siwezi. Angalia hata interview nyingi, unaenda kufanya interview, unaambiwa kabla hii interview hujafanya interview, kuna njia nyingine, kuna mambo tutaongea na wewe kando. Unasema la, mimi ni Mkristo, mimi nimebatizwa, mimi ninataka kusimama kama Mkristo. Naambia shauri yako, kazi hautapata. Ni wangapi wamepoteza kazi kwa sababu wameambiwa wapitie njia za kando, shortcut? Ni Wakristo wangapi labda mambo ya abortion, kwa sababu unajua kuua mtoto, unaambiwa mtoto wewe kitu kidogo, unakataa, naambia shauri yako. Kuna mambo mengi Mkristo leo anapitia. Labda hatumwagi damu, lakini kuna yale mateso tunayoyapitia. Tunatusiwa, tunasengenywa, tunaitwa majina kwa sababu ya jina la Kristo. Lakini tuna matumaini. Kristo yeye mwenyewe alituambia, niko nanyi siku zote, msiogope. Nitakuwa na wewe hata wakati wa mateso. Yule Mungu ambaye alikuwa na Kristo wakati wa mateso msalabani, yule Baba Mungu Baba ambaye alikuwa msalabani, huyo Baba yetu yuko pamoja na sisi tunapopitia magumu kama Wakristo. Hata sasa tumeambiwa hatuendi makanisani. Kuna watu wengi wanapitia magumu, hatuendi kanisani. Haya ni majaribu, mpendwa Mkristo, ni majaribu tunayoyapitia. Tusipoteze matumaini, tusife moyo, tujikaze na tusimame imara. Kristo aliyefufuka yuko pamoja na sisi na ataendelea kutulinda siku zote za maisha yetu. Ndiyo, tutapitia magumu, tutamwaga damu, lakini hiyo damu tujue iko na sababu yake. Tunasimama imara kwa sababu Kristo alituambia yeye anaenda kutayarishia makao, na kwa sababu yuko pamoja na sisi ataendelea kutukinga na hatari zote. Lakini tusimame imara, tuwe na imani zaidi na zaidi, Mwenyezi Mungu atatulinda na atatembea na sisi hata wakati huu mgumu, bado Yesu yuko pamoja na sisi. Tumuombe Yesu siku hii ya leo atuzidishie imani na sisi tusimame imara, tukijua kwamba yeye yuko pamoja na sisi na hakuna hata siku moja atatuacha. Hata tukiuawa, hiyo damu itazaa matunda mengi, kwa sababu ni kutokana na damu ya Yesu iliyomwagika, damu ya mashahidi iliyomwagika, na ndio sababu Kristo unaendelea kuwa na nguvu. Mwenyezi Mungu akubariki mtazamaji mpendwa, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho.